Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuonesha ni jinsi gani ameshafika katika ardhi ya Ujerumani kwa ajili ya pambano lake ambalo ataenda kuwania ubingwa wa mabara, na mzungumzia ubingwa wa IBO. Yes, Novemba 23 leo hii usiku Pius Mpenda atacheza pambano lake la kimataifa la raundi 10 ya ubingwa wa mabara IBF, nazungumzia International Boxing Organization Intercontinental kwenye super middleweight kilogramu 76 dhidi ya bondia Emre Kukur aka The Lion JR raia wa nchini Ujerumani. Pambano hilo limepewa jina la Leo's Fighting Night, limeandaliwa na Leon Sports Promotion na itafanyika kwenye ukumbi wa Leon Boxing Gym kwenye mji wa Munich nchini Ujerumani. Tunafahamu Pius Mpenda kwenye mapambano yake kadhaa ambayo ametoka nje ya ardhi ya Tanzania, amekuwa kwenye ubora mkubwa sana, ameweza kushinda mapambano matatu kati ya mapambano sita ambayo tayari ameshaenda kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Lakini kwenye hayo mapambano ametoa mikanda miwili ya ubingwa, mkanda wa ngazi ya dunia wa WBO kwenye super middleweight kilogramu 76 taita, lakini pia mkanda mwingine wa amani wa WBC, yani WBC in peace welterweight kilogramu 69. Yes. Kwa hiyo kwenye safari zake za nje amekuwa ni bondia mwenye mafanikio makubwa sana. Sasa Pius Mpenda, watu kwenye comment mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wameona kama Pius Mpenda anajigamba sana na kana kwamba anatupa kijembe kwa bondia wa ngome za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo baada ya kukanyaga ardhi ile ya Ujerumani kutokana na kile ambacho walikuwa wanakizungumza. Pius Mpenda kwenye video fupi ambayo ameachia kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza namna ambavyo Ujerumani ilivyo kwa sasa ni baridi kali, huku akionyesha barafu mbalimbali ambazo zikiwa zinaanguka na namna watu ambavyo wanapata tabu. Sasa kwenye tambo zake hizi watu wameweza kumwasa, wamemwambia kwamba aache tambo kwa sababu anajiona yeye ni nambari moja katika ardhi ya Tanzania, lakini ukweli ni kwamba yeye sio namba moja. Lakini pia wengine wanasema kwamba ni bondia ambaye anampa chachu Hassan Mwakinyo kwa sababu mara kadhaa amemtaka waweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni, lakini hakupata nafasi hiyo Pius Mpenda kujumuika au kuzungumziwa sana na pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo. Mara kadhaa amesema kwamba mastaa wa ardhi ya Tanzania wanamuogopa kwa sababu wanafahamu uwezo wake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa ana pambano hili ambalo ataruka nalo leo pale nchini Ujerumani. Naam, mpinzani wake huyu Pius Mpenda anafahamika kama Emre Kutur, ni bondia mzaliwa pale Ujerumani, yuko kwenye division ya super middle, ana hadhi ya nyota 1.5, anashika nafasi ya 181 kati ya mabondia 1672 katika ardhi ya Ujerumani, anashika nafasi ya 19 kati ya mabondia 64. Yes, ana jumla ya mapambano 26 akiwa ameshinda 22, amepoteza matatu na kutoa sare pambano moja. Kwa mwaka huu 2024 amepata bahati ya kucheza jumla ya mapambano mawili. Pambano la kwanza alicheza mwezi wa tatu dhidi ya bondia Nicolas Guiz, bondia kutoka pale pale nchini Ujerumani. Hapa alipata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Lakini pia pambano lake la pili amecheza mwezi wa 9 tarehe 14 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Lucas Fernandes, pambano ambalo ameshinda kwa ushindi wa point pale pale nchini Ujerumani. Anakuja kucheza na Pius Mpenda kwa mwaka huu 2024 ikiwa pambano lake la tatu na anaenda kuwania ubingwa wa IBO. Naam, Pius Mpenda anaingia kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5. Anacheza kwenye uzani wa super middle kilogramu 76, anashika nafasi ya 1999 kati ya mabondia 1665 duniani. Lakini pia katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 7 kati ya mabondia 30 akiwa na rekodi ya jumla mapambano 13, ameshinda 10, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Wastani wa ushindi wa KOs ni mapambano 5. Sasa kuelekea kwenye hili pambano kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pius Mpenda ameweza kuweka video akionyesha tayari ameshafika Ujerumani na akaandika ujumbe wa kuomba watu waweze kumfollow kwenye ukurasa wake na kusema kwamba watu wanaweza wasiamini kama ni yeye mwenye ukurasa huo kwa sababu yeye ni bondia bora Tanzania, na anaomba watu waweze kumfollow kwa sababu sio mwingine ni yeye. Mpenda anaandika kwenye ukurasa wake anasema, naomba follow page yangu please, Pius Mpenda. Najua itachukua ugumu kuamini kuwa ni mimi ndio bondia bora Tanzania, ila Na kuomba nitakuomba kuniamini polepole. Follow me please. I respect you. I need you to my page. Thank you. I love you my TZ. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 8 yaliyopita. Kwenye comment mbalimbali alijitokeza Bento akasema kwamba kuna msambaa mmoja huku naye anajiita namba moja, njoo uzichape naye ili tuweze kujua nani ni bora Tanzania, kuliko kila mmoja kuandika kwamba yeye ni bora Tanzania, nambari moja Tanzania, bila kuweza kumshuhudia yule ambaye bora zaidi. Tunataka mwache maneno na sasa tunategemea mfanye vitendo. Social media zimekuwa zikiwabeba sana, lakini kwa sasa tunahitaji mzichape ulingoni. Ngumi hazitaki utani, tunataka muwe serious. Shershel anasema Pius Mpenda kaka, hongera sana kwa hatua uliyofikia. Sina mashaka na wewe, wewe ni bondia bora na unaieletea sifa taifa la Tanzania. Naomba nikushauri tu, tumia mtaalamu aendeleze peji yako, kujibrand, kujipromo ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kitu ambacho umekiandika kiko tofauti na kujipromoti wewe mwenyewe. Kwa mfano, leo umeandika kitu kingine kabisa, wala hujaandika kuhusiana na pambano lako. Waleke mafansi wako ili waweze kufuatilia pambano lako, lakini hilo jambo hujafanya. Naomba uweze kuchukua huo ushauri, yapime, kama unaona mazuri basi yafanyie kazi, lakini kuelekea kwenye hili pambano lako na kutakia kila laheri. Cheta anasema keep up champion, najua hili dongo unampelekea Hassan Mwakinyo, na kwa sasa wewe unatakiwa uwe bondia wa mfano wa kuigwa Tanzania. Ndio mambo jinsi yalivyo, na pambano la Pius Mpenda ndio kama ambavyo nimekujuza hapo, pinzani na rekodi zake kama hizo ambazo nimekusogezea. Je, kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili leo hii watakutana pale ulingoni? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Oya, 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 watu wanaganda hapa wanangu. Hilo ni barafu lote linadondoka hilo. Watu wanaganda mwanangu, watu wanaganda jamani. Huku hamna kishandu. Oya, huku kishandu hamna, watu wanaganda. Watu wanaganda, watu wanaganda. Oya, hamna kishandu kweli. Something like what? Oya. Kama kawa. Oya, baridi barafu. Ukisikia baridi barafu, hii ndio baridi barafu mwanangu. Hii ndio baridi barafu. Watu wanaganda wanangu. Oya, sio poa. Ai ai ai. Oya, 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 watu wanaganda hapa wanangu. Hilo ni barafu lote linadondoka hilo. Watu wanaganda mwanangu, watu wanaganda jamani. Huku hamna kishandu. Oya, huku kishandu hamna, watu wanaganda. Watu wanaganda, watu wanaganda. Oya, hamna kishandu kweli. Something like what? Oya. Kama kawa. Oya, baridi barafu. Ukisikia baridi barafu, hii ndio baridi barafu mwanangu. Hii ndio baridi barafu. Watu wanaganda. Oya, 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 watu wanaganda hapa wanangu. Hilo ni barafu lote linadondoka hilo. Watu wanaganda mwanangu, watu wanaganda jamani. Huku hamna kishandu. Oya, huku kishandu hamna, watu wanaganda. Watu wanaganda, watu wanaganda. Oya, hamna kishandu kweli. Something like what? Oya. Kama kawa. Oya, baridi barafu. Ukisikia baridi barafu, hii ndio baridi barafu mwanangu. Hii ndio baridi barafu. Watu wanaganda wanangu. Oya, sio poa. Ai ai ai.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.